Ndugu zangu, ninawakaribisha kwa tafakuri ya neno la Mungu katika siku hii ya Jumatano. Nami nimechukua neno kutoka kitabu cha Mithali, mlango ule wa 8 mstari ile ya 12 na 13, na kisha nitakwenda kusoma mstari wa 18 na nitamalizia kwa mstari ule wa 22 na 23. Nikimaliza hapo nitasoma Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 5. Nami ninasoma neno la Mungu katika jina la Yesu. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Mstari wa 18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 22 na 23. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Sasa tunakwenda katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano pale. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kabla Mungu, alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru mno kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Asante kwa neno lako la uzima. Bwana, ukatubariki katika neno hili. Tuma Roho wako Mtakatifu akapate kuwa mwalimu tena. Katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Wapendwa, nimechagua vifungu hivi viwili ambavyo vinasaidiana sana, na hasa ukitaka kumwelewa Yohana katika maneno yake ya kufungua uandishi wa katika Injili yake, mistari ile ya Mithali inatusaidia sana, kama jinsi ambavyo napo mistari ile katika kitabu cha Mithali kinavyosaidiwa na maneno haya ya kufungua Injili ya Yohana Mtakatifu. Katika maisha yetu na katika siku zetu tumehangaika sana. Tumehangaika na tunasumbuliwa sana na injili za mafanikio. Kupata utajiri, kupata vyeo, kupata hiki na kile, kupata, kupata, kupata. Lakini tunaposikiliza kwa makini, hatuonyeshwi misingi halisi. Tumegeuzwa na kana kwamba mafanikio ni vitu, wingi wa vitu, na kana kwamba hivyo vitu ndivyo vinaeleza baraka za Mungu, ambapo sivyo. Imekuwa kinyume chake. Hatuanzi na vitu ndipo kumuona Mungu na kukiri baraka zake. Vitu ni kitu kidogo sana, yaani katika mpango wa Mungu tunasema si kitu hasa. Wazungu wanasema insignificant. Hivyo vinakuja tu. Kwa hiyo tumefanya mwisho kuwa mwanzo, na kwa jinsi hiyo tumeingia katika mtiririko wa upotoshaji wa kiwango cha juu. Watu wanahangaikia hayo, lakini wanahangaikia kwa njia isiyo sahihi. Tunaelewa wakati mwingine kwamba hali zetu za maisha na tamaa za mioyo yetu kutaka kubadilika na kupata utajiri labda wa nje wa kuonekana ndio vinatusukuma kufikia huko.
Na manabii wa uongo na waalimu wa uongo wa neno la Mungu wakatumia fursa hiyo kuwapotosha wengine na kuiacha misingi ya neno la Mungu, basi mpotoshaji na mpotoshwaji wote wanaelekezwa katika upotofu wa kutokujua nguvu za Mungu. Sasa katika maneno haya, katika uchechefu wake, nimeona nijaribu kukumbusha mambo machache kwa kipindi kifupi iwezekanavyo. Somo hili ni kama tunaweza kuzungumza masomo mawili yanayowiana: neno kama utimilifu wa hekima, lakini vile vile hekima kama udhihirisho wa neno. Neno kama utimilifu wa hekima na hekima kama udhihirisho wa neno. Na ndugu zangu, tukisoma katika kitabu kile cha Mithali kuanzia pale kwenye mstari ule wa 12, tunamwona mwandishi huyu, pamoja na kwamba tunazungumza kwamba ni hekima za Suleiman, lakini hapa unauona ufunuo wa wazi, ni kama Mungu anajifunua. Huyu hekima anasema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, mimi hekima. Na ukienda chini kabisa pale anasema, mimi hekima ndio utajiri na heshima, na huu utajiri na heshima ziko kwangu mimi hekima. Naam, utajiri udumuo sio wa muda tu wa kupita pita, na tunapozungumzia haki, na haki idumuyo pia. Na pale mwisho kabisa sasa ndipo tunaona kwamba huu ni ufunuo wa kipekee sana wakati Sulemani anaandika hekima hii. Hekima anasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Ina maana kwamba tangu hata Mungu afikirie juu ya uumbaji, yeye hekima alikuwa na Bwana. Lakini vile vile kabla ya matendo yake ya kale, ndipo hapo tunapoona kwamba kwa hiyo hekima huyu alikuwepo na Mungu hata kabla ya uumbaji, kabla ya misingi hiyo ya dunia kuwepo. Anasema analitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Sasa huyu ni nani huyu? Ndio maana tukaenda sasa tukatafuta katika Yohana Mtakatifu na kuona uhusiano kati ya hekima na neno, logos. Hekima na neno. Na kama tunavyofahamu katika mafafanuzi ya neno ambalo anatumia mwandishi huyu mwinjilisti Yohana, neno ambalo linachukuliwa logos ni neno lina maana pana sana, na katika falsafa ya Wayunani ambako ndiko anakochukua wazo hili limefafanuliwa na wababe wote wa falsafa tunaowajua, kina Socrates, kina Plato na wengine. Lakini katika jambo moja ambalo wanakubaliana ni kwamba logos miongoni mwa mambo mengine ni mpango, ni wazo la mpango, ni wazo la hekima, ni wazo la uzima, kwamba katika yeye kwa njia ile ya kufikiri kwa kupanda, wanavyotumia lugha ile, kufikiri kwa kupanda, yaani kwenda juu na juu na juu unapofikiri kutoka namna kitu kilivyo, unavyokipa maana, description wanaita, na kupanda na kwenda juu hadi mwishoni unaufikia upeo wa kiwango cha juu. Ni logos ndio mwenye uwezo wa kuweza kuyafanya hayo, kwa maana ya kwamba ni namna ambayo wao pamoja na upagani wao ni kama wanaeleza juu ya upeo wa kufikiri, wa hekima, wa mipango, wa kila kitu, ambapo tunaweza kufikiri kama wanadamu kwamba upeo wake wa juu kabisa ni kumfikia Mungu ambaye ndiye anayeasilisha hivyo vyote. Kwa hiyo hekima yule anayezungumziwa na Mithali katika uandishi yule wa mwandishi wa kitabu cha Mithali, Tunakuja kuona kwamba anafafanua neno yule ambaye amekuwako kwa Mungu tangu mwanzo, na huyu naye anasema mimi hekima nalikuwa pamoja na Bwana tangu mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Kwa hiyo Logos ni hekima, na tunatafsiri hekima kama Mungu mwenyewe kulingana na Injili sasa ya Yohana Mtakatifu. Anasema huyo neno alikuwa Mungu, mstari ule wa kwanza sehemu ya mwisho. Huyo neno alikuwa Mungu. Hekima ni Mungu, neno ni Mungu. Sasa mwandishi wa Mithali anatusaidia jambo moja tu. Ni wapi, tukiuliza swali, ni wapi tunapoweza kupata utajiri na heshima? Ni wapi tunaweza kupata utajiri na heshima? Ndio mwandishi huyu Sulemani anasema utajiri na heshima zipo katika hekima, zipo katika logos, zipo katika Mungu, katika kumjua Mungu. Utajiri na heshima ziko kwangu, anasema mimi hekima, mimi Mungu. Na tena huo sio utajiri wa kupitapita, huo ni utajiri udumuo na haki pia idumuyo. Vinakuja pamoja, utajiri unaokuja na haki, na vyote vya kudumu na vyote vilivyo kamili. Ni kama neno lile lisemalo kwamba kila kutolewa au kitolewacho kilicho chema hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, kimekamilika na hakina dosari. Na maneno haya yanatusaidia kwa jinsi hiyo basi kuweza kumwelewa Mungu na kuweza kuelewa ni kwa namna gani tuelekeze mahangaiko yetu sisi tunaotafuta utajiri na heshima. Nataka nieleze kwamba vitu hivi viwili mwandishi huyu anaviunganisha na anafanya hivyo makusudi. Utajiri na heshima ni vitu ambavyo vinaweza kwenda huku na kule, kwa sababu unaweza ukawa tajiri lakini usiwe na heshima. Inawezekana ukawa ni tajiri lakini usiwe na heshima, lakini huwezi kuwa na heshima usiwe tajiri. Bwana asifiwe sana. Sasa na mimi ninachosema ni kwa sababu katika hivyo viwili kilicho kikubwa ni heshima. Ndugu zangu, zipo njia nyingi za kutafuta utajiri kama nilivyotangulia kueleza, hata njia za aibu. Tuna watu wengi kama ni utajiri, tena tunazungumzia utajiri huu wa dunia, lakini utajiri unaozungumziwa hapa ni utajiri ambao umewekewa na ufafanuzi, una haki ndani yake, umewekewa ukwazo pale. Kwa hiyo na haki tunapoizungumza ni pamoja na haki ya Mungu, kwenda katika njia za Mungu pasipo kumkosea Mungu na pasipo kukosea mtu kwa namna yoyote na wakati wowote. Jambo hili ni muhimu sana, tulipigie mstari. Kwa hiyo heshima hiyo pamoja na utajiri vinavyokwenda pamoja vinapatikana katika hekima ambaye ni Mungu. Nje ya hapo ni utajiri wako wewe peke yako, na ukidhani kwamba ni heshima, ni heshima unaojitengenezea mwenyewe na wala sio heshima iliyo ya kweli. Kwa sababu hivyo viwili vinapatikana kwa njia ya hekima, hekima ambayo ni Mungu mwenyewe, ni Logos. Na kwa sababu basi ya hekima ya Mungu, kwa sababu ya hekima ya Mungu, tunaporudi kule mwanzo, tukirudi, huyu anaturudisha nyuma huyu mwandishi kwa kusema kwamba hiyo hekima imekuwepo tangu milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Inatukumbusha kwamba kwa hiyo hata katika uumbaji hekima ilikuwepo. Na ndio maana sasa niseme hivi, ndio sababu katika uumbaji kuna utaratibu. Uumbaji umewekwa kwa utaratibu, sio uchafukoge, sio vurugu, sio shagalabagala. Hapana, kuna utaratibu kwa sababu kuna hekima nyuma yake. Mungu ni hekima, Mungu ni utaratibu, ni mpangilio.
unaofuata mpango mzuri kwa usahihi kabisa na kwa umakini. Na tunawekewa kielelezo hiki. Tunawekewa kielelezo hiki. Kwa hiyo utajiri na heshima huja kwa mpango huo huo, mpango wa uumbaji. Utajiri na heshima ni uumbaji, uumbaji ambao sio wa vurugu vurugu, sio wa uchafukoge, sio wa shagalabagala. Kama maisha yanakuwa hayana utaratibu, hayana utaratibu huo tunasema kwamba ni self creation, sio mpango wa Mungu, ni uumbaji wako binafsi uliojitengenezea kwa nafsi yako na kwa tamaa zako za moyo wako. Lakini ikiwa ni heshima ambayo imetuumba, basi na sisi tunakuwa ni watu wa utaratibu. Kwa hiyo kipimo cha kumjua mtu wa Mungu ni hekima, mfano wa hekima ya Mungu mwenyewe na mfano wa Mungu mwenyewe. Tunaanzia pale. Na mtu huyu ambaye ana kipimo kile na anapimwa kwa hayo, basi huyo kwake pia kuna utajiri na heshima, kwa sababu kwa hali zozote zile huyu ana utajiri udumuo na ana haki idumuo pia, kwa sababu amejenga juu ya Mungu aliye hekima, amejenga juu ya Mungu aliye Logos, Mungu ambaye ndiye aliyeweka utaratibu wa uumbaji huo wote. Hivi havipatikani nje ya utaratibu na mpango wa hekima ambao ni Mungu mwenyewe. Kama unavyo kwa namna nyingine yoyote, basi hivyo ni vyako mwenyewe. Yeye aliye na hekima ya jinsi hiyo, hekima hii ya kimungu, ndiye ambaye anafanikiwa kwa uhakika na wala sio kwa kubahatisha. Na tena sio kwa vitu vinavyoonekana kwa nje tu tunavyoweza kuhesabu wingi wa magari, wingi wa ndege, wingi wa mashamba, wingi wa fedha benki, wingi wa vitu hivyo. Hapana. Lakini huyu ana kitu cha ndani zaidi, kwa sababu tunapozungumzia juu ya logos, juu ya neno kama hekima, ni kitu kinachotoka ndani. Na neno lile lile kama nilivyozungumza kwamba na haki idumuyo inakuwa ndani yake, ni kwamba inakuwa ni msingi. Nimepataje hiki? Nawezaje kutumia hiki? Kinawezaje, nawezaje mimi kuwa nacho lakini na wengine hawana? Hekima ile ambayo inakwenda na haki. Na mimi siku zote huwa nasema neno ambalo watu wengi hawalipendi. Kuna wakati fulani niliandika mahali nikasema kwamba watu wengine wako walivyo, kama ni maskini, kama ni maisha duni ya taabu, ni kwa sababu wengine tumewanyang'anya vilivyo vyao. Hatukuwa watu wa haki, tumejilimbikizia tukawanyang'anya. Kungekuwa na mgawo sawa na sahihi unaozingatia hekima hii tunayoizungumza, hakuna mtu ambaye angekufa njaa au angeishi katika njaa na tabu na dhiki. Hakuna mtu ambaye angeshindwa kulipia watoto wake ada za shule, kuzingatia idadi kubwa ya watoto ambao wanasoma kwa taabu sana. Kusingekuwa na mtu ambaye ana haja ya kuingia katika tabu ya kufikiri kwamba atatibiwaje na vipi, ambapo mtu mwingine anaweza kufanya na zaidi, lakini tumejilimbikizia kwa sababu hatuna hekima ndani yetu, hatuna Mungu ndani yetu. Misingi ile ya haki idumuyo imebomoka, na mara nyingi kazi ya mali ya udhalimu ni kufukuza haki ili udhalimu ujengeke na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wengine wanateseka kwa sababu tumewafanya wafike hapo kwa ajili ya choyo chetu. Lugha hiyo haipendwi, lakini na huwa naisema kwa sababu ndivyo ninavyoona. Yeye aliye na hekima kwa hiyo basi ni yule anayefanikiwa. Hekima hii tunayoizungumza hapa kama Mungu anafanikiwa, na kufanikiwa kwake ni kufanikiwa kwa wengine. Na hivi ndivyo neno la Mungu, heri kutoa kuliko kupokea. Na maisha ya mtu huyo sio ya kubahatisha, ni ya uhakika. Mwenye hekima hiyo anamjua Mungu, tena anakwenda kwa utaratibu na kwa uangalifu sana mbele za Mungu, kwa sababu anajua heshima imejengwa hapo kwamba tunakwenda na Mungu. Haiwezekani ukawa na heshima kama huna hekima. Tumeona watu wangapi ambao wana mali hizi za dunia, lakini yako hovyo hovyo tu, Yamejaa matusi, yamejaa matendo ya ajabu ajabu. Kazi zao ni kutumia mali zao kuumiza wengine na kuangamiza, kutumia madaraka yao kuumiza wengine na kuwaangamiza. Ndugu zangu, mtu wa namna hiyo akisema anamjua Mungu, huyo ni Mungu mwingine, sio huyu Mungu tunayemjua wa hekima, Mungu hekima, Mungu Logos. Huwezi kuwaza upuuzi, huwezi kuwaza uovu na kutenda, huwezi kuwaza udhalimu na kuutenda, kisha ukadai kwamba umefanikiwa. Hayo ni mafanikio yako na ni ya muda kulingana na neno la Mungu. Yeye Mungu ambaye alikuwepo tangu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu na kuweka utaratibu na kutupa utaratibu wa maisha, atakupa hivyo vitu kama umemwacha, kama alivyofanya kwa Kaini, ambapo mwisho ni kujiangamiza mwenyewe. Huwezi kuyafanya hayo mambo ya kipuuzi, mambo ya ukaidi, halafu ukasema kwamba na udhalimu wote ulionao ukadai kwamba umefanikiwa. Sawa, tunaweza tukakuona una vitu vingi, lakini ulimwengu haukomi kesho. Ulimwengu haukomi na wewe. Kuna vizazi vyako vitakuja kuona. Vitakuja kuona na watatambua kwamba hukuwa na heshima. Heri ambao wanafanikiwa na Bwana, ndio maana ya neno hili. Kama ni utajiri, kama ni madaraka, kama ni cheo, unaweza ukawa navyo na watu wakakuogopa kwa ajili ya hivyo. Watu wanaweza kukuogopa na kufanya unafiki wa heshima mbele zako, ukadhani unaheshimiwa, kumbe sivyo. Lakini ni kwa sababu ya utajiri wako, ni kwa ajili ya madaraka yako, ni kwa ajili ya cheo chako, ni kwa ajili ya vingine vyovyote ambavyo unajionyesha na hivyo. Lakini hiyo sio heshima, na ulio nao sio utajiri. Umebeba ufukara mkubwa sana na umebeba ujinga usiopimika, kwa sababu bila Mungu hakuna heshima, na bila Mungu hakuna utajiri wa kudumu. Utajiri wa kudumu na heshima ya kudumu vinakuja na haki inayodumu. Utajiri wa aina hizo zote ni kujilisha upepo. Utajiri na heshima vilivyo vya kweli ni vile vilivyojengwa katika hekima ambaye ni Mungu. Na hivyo huja kwa njia ya Mungu mwenyewe, kwa kujinyenyekeza na kwa kufuata njia zake kama jinsi ambavyo neno lake linaelekeza. Hiyo ndio heshima na huo ndio utajiri unapatikana kwa Mungu. Na yeye Mungu kila siku atatuma neno lake kwa ajili yako unapokwenda kwa njia hiyo, ukiangalia kabisa kwamba heshima yako na utajiri wako vinatoka kwake. Na hayo, ndugu zangu, yanafanyika kwa sababu tunaumbwa kila siku, na Mungu hataacha kuzungumza. Anazungumza kwa sababu anataka tuwe kama jinsi anavyotaka. Katika kuongeza juu ya jambo hili, ni vema basi kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu ili aseme neno juu yetu, neno la hekima linaloweza kutubadilisha kwa sisi ambao tumeacha njia yake na kwenda katika njia zetu tukidhani kwamba tumejipatia heshima na utajiri, kumbe sivyo. Tumtafute Mungu aseme neno juu yetu. Na mimi ninapenda kufunga kwa maneno yale ya kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 55 kuanzia mstari ule wa 6 pale nitasoma mpaka mstari ule wa 11. Itakuwa ni kama neno langu la kuwaasa. Mtafuteni Bwana au mtafuteni hekima. Sasa mimi niweke pale, maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, niseme na arejee kwa hekima yetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, Ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Ndivyo litakavyokuwa logos, hekima yangu itokayo katika kinywa changu, kama nitaweka maneno yale tuliyotazama. Halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Na Mungu atubariki sana tunapoendelea kutafakari jambo hili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin.